To my channel. And also press this bell icon.
Mimi binafsi kiukweli, kwa maana ya muonekano, ule muonekano wa jezi za Yanga binafsi mimi haujanivutia.
Muonekano wa jezi ya Yanga
Haujanivutia, yani sijaupenda binafsi mimi. Sijui vizuri. Jezi Young Africans huwa wameseti standards ya jezi zao, huwa zinakuwaga kali yani.
kumaanisha kwamba
Misimu yote hii minne hii mitatu wanafanya vizuri hapa. Kaka, Young Africans walikuwa wakitoa uzi, wakikuletea uzi wa Young Africans huu unasema yes. Umeona? Yaani unasema yes, hii kweli ni jezi.
ni jezi,
Lakini Young Africans msimu huu wameshuka standards
kumaanisha kwamba jezi ya msimu huu hujavutiwa nayo, ni mbaya
kabisa. Yaani kwa kweli jezi ya msimu huu kiukweli mimi sijavutiwa nayo. Ni mbaya.
Ya Yanga
Yaani tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa na
Sheria Ngowi.
Sheria Ngowi. Kaka, Sheria Ngowi alikuwa anawapiga bao. Kuna muda hapa Simba walikuwa wakitengeneza jezi zao. Unasema haya ni matambala au ni nini? Sijui vizuri eh? Kutokana na Sheria Ngowi namna ambavyo alikuwa anatengeneza jezi za Yanga. Kiukweli, nenda kaangalie utambulisho wa jezi za Yanga aliofanya na Diamond Platnumz. Alikuwa Diamond Platnumz, Aziz Ki pamoja na Prince Dube. Koma sava ile anacheza koma, nenda kaangalie jinsi alivyovaa zile jezi zilivyomkaa. Kuna utofauti fulani. Yaani kuna utofauti fulani ulikuwa unakuja. Ila hizi jezi za sasa hivi kaka, tukiwa wa kweli, yani hazivutii, na ndio maana unaona hata kasi ile kasi ya ununuzi na kadhalika. Mimi nimekutana na baadhi ya watu wanaziuza, wengine wameshika mkono, oh brother jezi hizi.
Wanauza kama magazeti
Brother jezi hizi. Sio vizuri. Wakati jezi ya Young Africans ilikuwa kuipata wewe, kuipata. Yaani zimetoka jana, kuipata wewe leo hii ilikuwa shughuli.
Msimu uliopita huu.
Si ndio kama msimu uliopita? Yaani ilikuwa inauza jezi ifikia watu wanauzwa mpaka shilingi 80,000. Walishoot kwenye eneo la biashara. Kwa hiyo kuna eneo ambalo msimu huu standards zile za muonekano, mvuto ule, physical appearance ya jezi yao imeshuka.
Kiufupi ni kwamba unaliona pengo la Sheria Ngowi mara baada ya kuachana na kikosi cha Yanga kama mbunifu.
Ya binafsi, ya of course, ya Sheria Ngowi aliipeleka Yanga next level. Next level, yani kwenye eneo la ubunifu wa jezi. Unajua ulikuwa ukiona jezi ya Yanga wewe mwenyewe unasema yani hata nje wenyewe walikuwa wanavutiwa na jezi ya Yanga yani. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna kipindi fulani jezi ya Yanga iliingia kwenye moja kati ya jezi bora zilizotengenezwa barani Afrika. Sio tu kwa material yale au ubunifu. Ule muonekano wake tu ulikuwa bora. Yani iliingia moja kati ya jezi bora kutokana na ubunifu alokuwa nao Sheria Ngowi. Sheria Ngowi tukizungumzia ni moja kati ya wabunifu wakubwa sana Tanzania. Wewe mwenyewe unafahamu hilo. Kwa hiyo hawezi kutengeneza kitu ambacho standard yake ni ya kawaida. So binafsi kwangu mimi nafikiri kuna eneo ambalo pengo lake limeonekana kwa msimu huu. Kila mtu na mtazamo wake, kama kuna wengine wanaona ni jezi nzuri sawa, ila binafsi mimi naona kama Young Africa sana ukiangalia jezi ile ya pili yenye njano na nyeusi, sio amerudia tena style ile ile. Sio vizuri eh? Lakini ungeshangaa wakati alipokuja Sheria Ngowi for the first time, kuna jezi aliweka vijuba juba, unaikumbuka ile jezi? Yaani alikuja tu akaja na kitu tofauti.
Vijumba jumba.
Pengine labda tumewazoea sana Young Africans. Labda tumewazoea kwenye kutoa jezi, labda zimekuwa bora, zina ubunifu, labda tumewazoea. Lakini binafsi mimi nikiangalia jezi, hata ukikutana na mtu hivi kaivaa. Kwa mfano kama mimi nikiivaa ile yenye kola ambayo imebana hapa kaka, usi unaweza ukacheka. Wewe angalia tu hii kola imezunguka hapo, umeona jinsi ambavyo ilivyokaa. Na huu nene nilokuwa nao. Unaweza ukaona unaweza kusema nimevaa gunia, umeona?
Unakaba kona. Ukivaa jezi ya Yanga
Ile yenye ile kola na huu nene nilokuwa nao mimi. Huu nene nilokuwa nao mimi. Unaweza kusema nimevaa gunia aje. Na lile kola na hii t-shirt yangu ilivyo, si unaona tu jinsi ilivyokaa. Kwa sababu ni nyeupe tu na mimi ni mweusi kaka.
Kabwe, umeshuhudia mapokezi ya jezi za Yanga katika msimu uliopita, lakini pia umeshuhudia jezi za Yanga msimu huu. Kipi ambacho umejifunza? Mvuto, lakini pia mtaani kuimbwa, lakini pia tunashuhudia msimu uliopita jezi zilikuwa zikiuzwa mpaka shilingi 70,000 mpaka 80,000, lakini msimu huu hatuoni. Pengine wapi ambapo unaona kidogo Yanga Afrika msimu huu wamefeli au ni bado watu hawajaanza kuchanganya?
Kuna mambo mawili. Moja, kumpoteza Sheria Ngoi ambaye alikuwa ni moja kati ya wabunifu bora na alikuwa anatengenezea jezi ambazo zina standards kubwa sana. Lakini la pili ni propaganda kuhusiana na jezi ya Simba mpya. Mimi nafikiri hii nayo kwa kiasi kikubwa sana imeondoa ile attention ya watu kuizungumzia tena jezi ya Yanga. Watu akili na mawazo wamekuwa wanaizungumzia zaidi jezi ya Simba, na wakiwa na hamu ya kuisubiria jezi ya Simba waione itakuwaje kuliko hata kuinunua jezi ya Young Africans. Simuona vizuri? Yaani attention sasa hivi ya kununua jezi ya Young Africans ipo kwa wana Yanga tu. Lakini sometimes kwenye biashara ya jezi haipaswi, yani soko la jezi haupaswi kulenga tu mashabiki zako. Yaani unapaswa kulenga hata mashabiki wengine ambao kuna mashabiki wengine pia hawana timu. Kuna watu wengine ambao wako neutral kama sisi tunaweza tukavaa jezi hiyo. Simuelewa vizuri. Yaani unapaswa kulenga huko. Lakini ukiangalia jezi ya Yanga bado haijalenga huko kote. Yaani haijagusa hayo maeneo yote. Simuelewa vizuri eh? Yaani haijagusa kwenye maeneo hayo yote. Lakini imekuja kuingiliwa na upepo mbaya wa jezi ya Simba kuzungumzwa kwamba oh, ni jezi mbaya ya Simba. Tena kibaya zaidi nimeona mpaka media officers wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakiandika maandiko kuhusiana na jezi ya Simba.
Kabla hatujaenda huko Kabwe, tumalizie kwa upande wa Yanga Afrika hapa, tuswitch kwenda kwa Simba.
Na hapa ndipo ambapo wanapofeli.
Ukiangalia ile jezi ya Yanga Afrika, ile jezi ya njano ina masimango. Watu wanahoji kwa nini kama Yanga Afrika kuna ajenda ambazo sio za muhimu wanaziweka kwenye vitu serious vya klabu. Watu wanasema pale ambapo yale masimango yamewekwa, pengine pangetafutwa hata mdhamini yoyote akae, kama wanaona ni sehemu sahihi masimango kukaa. Kwa nini sio mdhamini?
Sema wana hoja ambapo ilipokaa ile tarehe 8 sijui nini.
Walisepa
Sema ni hoja inafikirisha ujue.
kwamba
Yaani kama shabiki kaona hilo, nafikiri ni wazo ambalo pia uongozi wa Yanga wanaweza wakalichukua kwamba pale walipoweka masimango ya kwamba walisepa, anaweza kakaa mdhamini pale na wakapata fedha kama ilivyokaa kwenye begi huku, si ndio? Ni wazo zuri sana, wamefikiria vizuri sana. Lakini mimi binafsi sitaki kuwajaji sana Young Africans kwenye issue ya masimango. Ni ubunifu wao, ni utamaduni wao na wamejitengeneza kuwa hivyo. Umeona eh? Ila kuna baadhi ya maeneo kwenye jezi wanaweza waka target kuweka. Kwa mfano kama jezi ya msimu uliopita si waliweka ile 5-5, 5-1, ile kono la nyani wakaiweka umu kwenye mabega na kwenye kifua. Kwa hiyo mule unaweza ukatarget. Lakini kwenye eneo kama hili kiukweli kwa huyu mtu aliofikiria kama anaweza kukaa mdhamini ni kitu positive sana. Simuelewa vizuri eh? Lakini hii imekuja baada sasa ya Yanga kuweka kile kitu, ndio hata wote wampata hayo mawazo ya kwamba kumbe pale pasiwekwe hayo masimango. Panapaswa kuweka mdhamini na mdhamini akatoa fedha kwa ajili ya kuendelea kuipa klabu fedha zaidi. Kwa binafsi kwangu mimi ni positive, ni kitu kizuri walichokishauri. Lakini mimi nafikiri hawapaswi kuacha huu utamaduni wao wa masimango. Kuna namna ambavyo unanogesha. Yaani Yanga hawapaswi kuacha huu utamaduni wa masimango. Yaani haya masimango yananogesha yani. Umeelewa vizuri eh?
Lakini masimango yana mwisho wake. Sasa ile jezi ni ya msimu mzima Kabwe.
No sweat, inabaki kama historia kwamba kuna kipindi fulani tulitengeneza jezi fulani kwa sababu ya kitu fulani. Mbona watu wanatengenezaga hizo ni jezi ambazo zipo? Sio vizuri. Kwa sababu labda ya kuadhimisha kitu fulani na kadhalika. Of course ni jezi za msimu mzima, lakini zinabaki kama sehemu ya historia kwamba kuna hichi kilitokea. Sio lazima afanye labda wafanye Manchester United, sio lazima wafanye sijui Chelsea ndio tuone basi wamefanya vizuri. Hata Young Africans hicho walichokifanya na wenyewe tunapaswa kufanya nini? Kuwapongeza.
Lakini pia Kabwe, watu wanahoji kwamba Kabwe, mdhamini ambaye waliingia mkataba siku za hivi karibuni, haya walitegemea kumuona kwenye jezi mpya hizi, lakini pia wampe mileage kwenye uzinduzi wa hizi jezi, hawajaweza kufanya hivyo.
Tusiwe negative.
Je, ni sahihi mdhamini ametoa pesa kubwa, lakini pia kwenye uzinduzi wa jezi hatujaweza kumuona?
Jana nilikuwa nimekaa na mtu akaniambia hivi. Akaniambia Ally Kamwe alifafanua kuhusiana na mdhamini yule ambaye alitoa fedha zake na kukaa hapa begani. Hakuonekana kwenye jezi za mashabiki. Akasema binafsi mimi kama shabiki wa Yanga sijavutiwa hicho kitu.
Yeye kama shabiki
Wa Yanga, yeye kama shabiki wa Yanga hajavutiwa na hicho kitu kwa sababu, na mimi nikaona kina make sense, kwa sababu lengo la mdhamini kuweka fedha ina maana anataka bidhaa yake itangazwe zaidi, apate hiyo mileage.
apate mileage,
Sasa kutumia tu mileage ya kuonekana tu kwenye television, haamini kama inaweza ikawa ni kitu kizuri tu hicho hicho kimoja. Yaani anaamini ya kwamba kama mdhamini angekaa kwenye jezi za mashabiki ingemtangaza zaidi. Yaani watu wangemuona kwa ukubwa zaidi na ukaribu zaidi kuliko hata kwenye TV ile mara moja.
hasa hizi jezi mpya.
Hasa hizi jezi mpya, kwa sababu leo unavaa Sanga, mimi nakuona umevaa hapa, leo atavaa Lobi, mimi nitamuona leo Lobi hapa kavaa, na mdhamini nitamuona hapa, si unaona vizuri? Lakini kwenye TV kuna muda inaweza ikawa ni ngumu kumuona, kwa sababu sometimes unaweza kuwa una concentrate tu kuangalia mechi na sometimes umefungwa, ndo kabisa hata huyo mdhamini huwezi kumfikiria. Lakini akikaa hapo watu wakiwa wanamuona, watu wanamuona na kadhalika. Mtaani fikiria watu wamenunua jezi labda hapa Kijitonyama, wengine wamenunua sijui Mwananyamala, wengine wamenunua sijui Makumbusho, wengine wamenunua Kigoma, wengine wamenunua Iringa, wengine unamtangaza yule nandi mdhamini wako kwa kiasi kikubwa sana na inamfikia. Kwenye hili hata mimi nikasema hapana, mimi sikubaliani na Ally Kamwe kwa maelezo yake na uongozi wa Young Africans, ili kuendelea kumpa mileage zaidi yule mdhamini na yeye aendelee kuhamasika na kutoa fedha zaidi. Mimi nafikiri angewekwa kama jinsi ambavyo mbona mdhamini mkuu anawekwa kwenye kifua hapa, si anawekwa mdhamini mkuu na si yupo kwenye jezi za nandi za mashabiki? Kwa nini yeye msimweke naye mkampa hiyo mileage? Ni kitu kizuri binafsi. Mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa kushauri, kwa sababu tunashauri mdhamini anapaswa kukaa kwenye bega kwa ajili ya kuwafikia mashabiki wengi zaidi na kuendelea kumtangaza.
Kifupi Yanga hajamtendea haki haya.
Ya binafsi hawajamtendea haki.
Turudi sasa kwa upande wa pili, zinaonekana jezi zikiwa zinazurura zimevuja, wengine wanasema za Simba, wengine wanasema sio za Simba. Vipi? Lakini pia kwa nini jezi zinavuja? Wapi ambako pengine kama ni jezi zenyewe quality yake umeiona kama jezi zenyewe zitakuwaje, lakini pia sehemu gani ambako kunaonekana
Sanga hapana bwana wewe. Mi quality sijaiona quality.
jezi ambazo zimevuja za Simba?
Quality mimi sijaiona sasa, naionaje quality wakati jezi zipo bado mtandaoni?
Sasa umeziona mtandaoni,
Hapana. Tulichokiona muonekano tu tumeona mtandaoni.
ule muonekano umeonaje?
Kwa pale ukiona pale unaona ni mbaya. Yaani ni mbaya, yaani ukiziangalia tu zile jezi za Simba na aina ya simu jamani, hata Ahmed Ally mwenyewe kazungumza. Hata aina tu ya simu iliyopigwa pale ni mbaya, yaani ni mbaya. Ni mbaya sana.
Designing
Designing mbaya. Hazina mvuto.
kama ni ile Simba
Kama ni ile kiukweli kwa Simba, kama ni ile hapana, hapana.
wameingia
Mimi hilo siwezi kupanda boti lao.
yani
Sipandi boti lao. Zile jezi. Labda ngoja tuone, labda avae mtu, akishavaa mtu tuone na wampige photoshoot vizuri na kadhalika. Labda inawezekana ikawa convince watu. Inawezekana. Lakini binafsi kwa ile designing na aina ya mapambo yaliyowekwa mule kwenye ile jezi ya Simba inaonekana na mambo mengi yani. Yaani jezi ikiwa nayo ina mambo mengi inaboa yani.
watu walimpa imani sana Jayrutty, wakasema jezi ya mazoezi ni kali. Vipi sasa jezi ya msimu mzima wa season? Pengine Mgema akisifiwa kwamba pombe yake ni nzuri, mwisho huwa anaharibu.
Sasa wewe unahukumu. Wewe unaanza kuhukumu. Tusubiri Jumapili. Baada ya Jumapili sasa niletee mic sasa nitoe maoni yangu mimi. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sababu tutakuwa tumeona sasa jezi rasmi. Kama ni zile ambazo tumeziona mtandaoni, tutasema kama kawaida, baba hapa Simba mmepigwa na kitu kizito. Lakini kama ni mpya na ni kali, kwa sababu kabla ya hapa tusisahau nani huyu Jayrutty katengeneza jezi kali za pre-season. Jezi kali kabisa, yani moja kati ya jezi ambayo ina mvuto ni jezi ya Simba ya pre-season. Kiukweli, na inaizidi mpaka hii ya Yanga, hizi official jezi za Yanga mpya.
Jezi za Simba za pre-season
Hizi za pre-season zinaizidi mbali sana hizi jezi za Young Africans hizi mpya. Jezi ile kali sana ile ya Simba kiukweli, bila unafiki.
ile ni kali kuliko jezi ya Yanga.
Hizi jezi za Yanga official na ile ya Simba ile ya pre-season, ile ya Simba ya pre-season kali kuliko hizi jezi za Yanga.
Kabwe, mbona kama unawasifia sana Simba?
Umeona? Sio na wasifia, si ndio naongea ukweli. Kaka wewe hujaiona hilo. Kila mtu aliisifia ile jezi. Lakini si umeona haya ambayo yameonekana hapa mtandaoni, watu wamesema haya ni malapulapu, majezi mabaya ya hovyo. Uongo kweli? Kwenye ukweli tuseme ukweli.
Ukweli
Haya yalionekana mtandaoni Kwa jinsi hata picha tukiacha tu picha na yale marangi rangi jinsi yalivyo. Ni jezi mbaya ile, haivutii.
Jezi ya hovyo.
Jezi ya ovyo ila ya pre-season ile ya Simba. Hata hizi jezi Young Africans official zilizotolewa haziigusi ile jezi ya pre-season. Jezi kali. Unaona kabisa ni mtoko kweli. Ile ukienda kutoa mahali hata wazazi wa mwanamke hawaulizi.
Sasa si Ally Kamwe alisema hivyo kwenye ile
Umeona? Ya Ally Kamwe Mtumbuka kaenda kutoa mahali juzi wamemtimua jana ile baada ya kupata tu juzi wamemtimua. Ambaye huyu ni wakuja, wewe wakuja wewe Ally Kamwe baada kawadanganya eti ni ya mtoko, Ally Kamwe kawadanganya ile.
unamwambia nini Ally Kamwe? Ally Kamwe ni wapi Yanga?
Eti ni ya mtoko ile. Mashabiki sasa. Sasa kama mashabiki. Eti ni ya mtoko. Mtumbuka kaenda kutoa posa wamemtimua.
Tumalizie na hili sasa Kabwe. Unadhani wapi kuna shida kwenye uongozi wa Simba endapo ni ile jezi kweli? Kwa sababu najua ili mdhamini apate hela, naamini lazima uamini kwenye exclusive. Ni viongozi wa Simba au kuna mtu mwingine ambaye anamhujumu Jayrutty kama ile ndio itakuwa jezi kweli?
Kama ni ile jezi kweli na imevujishwa tena, kibaya zaidi walioanza kuipublish ile jezi ni watu wa upande wa pili, basi kuna usaliti kwenye uongozi wa Simba.
Kwamba
Yaani kama ile jezi itakuwa ni ya kweli isipotambulishwa Jumapili, yaani ikija kutambulishwa Jumapili, kama ni yenyewe, basi kutakuwa kuna usaliti mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, na inabidi wakae macho kwa sababu ni alert mbaya sana kuelekea msimu huu unaokuja. Kama kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiwe cha kipekee na watu wamejiandaa kutoa 250,000 kwa ajili ya kwenda kushuhudia huo upekee wa hiyo jezi, alafu kinatolewa tu kiholela holela. Alafu kibaya zaidi nimuona ndugu yangu Ahmed Ally anakuja anazungumza tu ile kikomedi, yani kwamba ile ni jezi kali na mzabudi alete, bila kukemea au bila kuchukua hatua zozote kali ambazo mwisho wa siku huyu mtu alofanya hivi alipaswa kuchukuliwa hatua kali ili asirudie tena. Binafsi kwangu mimi watakuwa wanakosea sana big time. Sio vizuri. Kama kuna mtu amefanya hivi kwa makusudi, inabidi wamchukulie hatua kali na inabidi awe mfano kuichezea brandi ya Simba Sports Club, lakini kuudhalilisha uongozi wa Simba Sports Club pamoja na uongozi pia wa Jayrutty, pamoja na kutokuwathamini hawa wawekezaji ambao wanaweka fedha nyingi sana kwenye hizi club. Simula vizuri, inabidi Simba wachukue hatua kali sana ili kuwashikisha adabu hawa watu ambao wanafanya huu usaliti. La sivyo wakiendelea kuwachekea chekea na kadhalika, kaka, na kuhakikishia hata huu ubingwa mimi naona watausikia kwenye boma, kwa sababu mimi siamini, kwa mfano mimi siamini ubingwa wa Tanzania unaupata tu uwanjani.
Ubingwa wa Tanzania
Mimi siamini kwamba yani uwe kwa sababu tu wewe Yanga ni bora, una wachezaji wazuri wakina Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua, au wewe Simba ni bora, sijui una Neo Maema, unaupata tu uwanjani. Ubingwa wa Tanzania ni zaidi ya uwanjani. Asilimia kubwa ubingwa wa Tanzania unapatikana kwa fitna. Yaani ufanye fitna huku nje, kuna uongo uongo mwingi unafanyika, watu wanafanya vitu vingi vingi sana, mwisho wa siku ndo huo ubingwa unapatikana. Ndio maana ushindani wa kweli hasa kwa hizi timu zetu huo unaenda kuuona kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini humu ndani watu wanafanya mafekeche sana. Sasa kama watu wanaweza kuingiza mamluki kwenye uongozi wenu na wakatoa kitu ambacho kina thamani kwenu, hawa watu watashindwa kweli kutengeneza mazingira ya kupanga matokeo? Watashindwa kweli kuwaonga watu kwa ajili ya kupata matokeo? Watashindwa kweli kuwashawishi viongozi wa hizi timu zenye level wakati kwa ajili ya kupata matokeo mazuri? Kwa hiyo mimi binafsi naamini bila uongozi wa Simba kuchukua hatua, endapo kama ile issue itakuwa ni kweli, basi either wamepanga wao, wamevujisha hizi jezi kwa makusudi.
huenda kwamba Simba.
Yani kama ni kweli itakuja kuna ndii. Kama ni kweli, kama kweli zile jezi ni za Simba na itatambulishwa hivyo, kama hawakuchukua hatua, inawezekana labda wao ndo walipanga huu mchongo, labda kuwaharibia Young Africans kwenye issue ya jezi zao mpya, au kuna usaliti mkubwa kwenye klabu ya Simba ambao kiuhalisia wakiuacha unaweza ukawagharimu sana huko mbeleni.
Shukrani sana kabisa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Au na neno la mwisho?
Hapana, neno la mwisho sina. Nashukuru sana ndugu yangu, niache niondoke.
Yaani mimi hapa ni hapa sasa ndo
Hapa ni stopisha. Hapa.
hapo na rekodi.